Karibu mpenzi msikilizaji wa kipindi chako bora kabisa cha Historiana. Jumapili ya leo tunakukutanisha na Dr. Joseph N. Jackson, Mmarekani mweusi aliyefanikiwa kuleta mapinduzi katika tasnia ya teknolojia. Dr. Joseph Jackson alizaliwa huko jijini Louisiana na alikuwa mtoto wa nne kuzaliwa katika familia ya bwana na bibi Ernest Jackson yenye watoto 8. Akiwa na umri wa miaka 17, alifanikiwa kufanya kazi kama msaidizi katika maeneo ya utengenezaji wa mafuta. Hakuishia hapo tu. Dr. Joseph Jackson akiwa na umri wa miaka 18 alifanikiwa kujiunga na jeshi la Marekani. Huko aliweza kuhudhuria mafunzo ya utengenezaji wa TV na alitumia muda wake wa usiku kutokana na safari yake mpya ya uaskari wa Marekani. Na baadaye alifanikiwa kumiliki duka la utengenezaji wa TV na radio alilodumu nalo kwa miaka 7 ndani ya mji wa North Carolina. Akiwa katika shughuli zake hizo za utengenezaji na urekebishaji wa TV, alifanikiwa kugundua violence chip ambayo ilipachikwa katika wireless remote control iliyokwenda kufanya maboresho katika kifaa hicho kilichogunduliwa na mtaalamu Nikola Tesla mwaka 1898. Maboresho hayo yalikuwa na lengo la kuwasaidia wazazi kuwa huru juu ya watoto wao, haswa katika utazamaji wa vipindi mbalimbali vya television. Hii iliweza kuzuia maudhui yote ambayo hayawahusu watoto kulingana na umri wao. Uwekwaji wa kifaa hichi katika remote control haikuwa ni ya lazima kwa wanafamilia, hivyo wazazi walipewa nafasi ya kuchagua kuweka ama kutokuweka violence chip kwa ajili ya watoto ili waweze kuwa na ulinzi wa utazamaji wa vipindi na maudhui mbalimbali yanayoonyeshwa kwenye television. Baada ya Dr. Joseph Jackson kugundua ama kuvumbua teknolojia hii, watu wengi walimsifu na kumpongeza kutokana na kazi nzuri ambayo iliwafanya wazazi kurahisisha mfumo wa uangaliaji na ufuatiliaji wa vipindi kwa watoto wao. Mnamo mwaka 1961, Joseph N. Jackson alipokea cheti cha kufuzu mtihani wa General Educational Development na kwenda kujiunga na mafunzo mengine ya utengenezaji wa TV. Joseph Jackson alipata pongezi za kijeshi mnamo mwaka 1968 kutokana na rekodi nzuri ya utendaji kazi wake, hivyo kumfanya kuwa maarufu zaidi na kutambulika na watu wengi jijini Louisiana.